Ndugu zangu ni waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yoyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Na
Abedi, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote wa Nyumoko.
Ili
mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola. Anabaya.
Ndugu zanguni, niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club, ili kila mmoja kwa maana mwandishi wa habari na mwana Simba apate kutambua nini kinaendelea ndani ya Simba Sports. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapo baadaye nchini Morocco. Sisi kama Simba Sports Club tunajivunia mafanikio ya Tanzania, tunajivunia mafanikio ya Taifa Stars. Tunaamini mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya mpira na mafanikio ya mpira ni furaha yetu sisi Simba Sports Club. Kwa dhati kabisa tunampongeza Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake, wote kwa pamoja wamefanya kazi iliyokuwa bora, kazi iliyotukuka na hatimaye wamefanikisha kuipeleka Tanzania AFCON. Katika kipindi cha miaka 4, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco. Na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza Kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umeisaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza kuanzia kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao, wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa, kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.
Allah, mikofi mingi.
Kwa hiyo tunajivunia watu wetu kuweza kufanikisha kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Unapowatuma wanajeshi wako na wakirudi na ushindi, hauna budi kujivunia. Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu, ni kijana wetu, ni mnyama safi kabisa. Jamhuri Julio Kihwelo, hapo ndo hahitaji maelezo kabisa, na Juma Ramadhani Mgunda ndo mwani yetu kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club tunao mchango wa moja kwa moja wa kuipeleka Tanzania. Hiyo sitaki kuzungumzia kiundani, sababu hapa nazungumzia masuala ya kitaifa, lakini tunajivunia watu wetu.
Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo, Simba hiyo. Ah.